Mwezi wa 11 tangu uchaguzi. Jameni, ni usingizi gani hawa jamaa wako nao kwamba hawajatambua kwamba uchaguzi uliisha? Kwa hivyo ni vizuri sasa wajue kiwaziwazi, ukiharibu mali ya watu basi sheria itakufuata. Lakini swala nyeti ni kwamba je, wapi ile alternative proposals zao ambazo walikuwa wanasema watatoa? Kuna Prime Minister wa zamani wa Uingereza, Margaret Thatcher, alikuwa akipigana kwa vita zile za Falkland, na wale opponents wake walikuwa wakimhujumu, akawaambia, okay, if you think what I'm doing is wrong and is not right, then give me your solution. When they were unable to give Margaret Thatcher the solution on the Falklands War, akawaambia, then shut up and let me do my work. Kwa hivyo hawa jamaa, what really are their proposals? Na tumeona maajabu. Kuna wengine wanatumia magari ya county governments kwa mambo ya maandamano. These are public assets which should not be used kwa mambo ya maandamano. Hiyo ni abuse of office. Unachukua gari ya county government, ndio hiyo unabeba wale majangili ambao wanazurura na kurushia watu mawe, na wanatumia gari yako, na gari hiyo ni ya umma. Hiyo ni abuse of office. Kwa hivyo tunaona maajabu, na wale wanafanya hivi wengine walikuwa kwa serikali, yaani vile watu husema ndani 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 ya serikali iliyopita. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya iende mbele. Waliziba mwanya wa sisi kukopa pesa kwa sababu walikopa kiholela holela. Sasa jukumu letu, mimi na wewe, jukumu letu ni kukusanya ushuru, tulipe yale madeni ambayo wametuachia, na tena tuzidi kujenga taifa letu. Kila siku ambayo wanachelewesha kwa kutekeleza ile sheria ya Finance Act, Kenya inapoteza karibu bilioni 650 kwa siku moja. Kwa mwezi moja inakuwa karibu bilioni 20. Na tukiendelea hivyo hivyo kwa mwaka tutapoteza karibu bilioni 235 kwa mwaka. Sasa nyinyi ndugu na dada, hospitali zetu zinahitaji madawa. Tuko na TVET wanahitaji usaidizi. Hospitali zinahitaji equipment. Kuna juhudi ya kuajiri walimu zaidi kwa sababu ratio ya mwalimu na wanafunzi imekuwa kubwa sana, wanafunzi hawapati ushawishi bora. Nyinyi kama Wakenya muwaulize, je, mnataka serikali ipate wapi pesa za kuhudumia wananchi wa Kenya? Kwa hivyo tusidanganyane ati hawa ndio wana suluhisho. Katika hiyo sheria, nadhani tumeona kwa mtandao leo, kwa hiyo sheria serikali ya Kenya ilitoa pendekezo kwa hiyo Finance Act kwamba gas cylinders tunataka bei iende chini, wakatoa certain taxation kwa gas cylinders. Si tumeona leo watu wanasema kwamba wameenda kupata gas ambayo iko sasa kwa bei nafuu kwa sababu ushuru kwa cylinders zimeenda chini. Hiyo sheria ina hayo mambo.
Kule ndani. Sasa wakati unatupa hiyo sheria, unataka Wakenya waende wapi? Wengine wanasema hatutaki kuzungumzia haya maneno kwa sababu kuna watu ambao watajenga nyumba na kadhalika. Katiba yetu inasema ni lazima serikali ihakikishe kwamba kila Mkenya ana shelter. Hiyo ni katiba ya Kenya. Kwani hizo pesa zitatoka wapi? Wengine mnasomesha watoto ama unalipa school fees kwa watoto wenu. Mimi nimekuja hapa nimefanya harambee katika Kwale kwa mashule kadhaa, kama ni hii Wa Girls na zingine. Nimekuja hapa nimechangia hapa awali. Sasa wewe kwa sababu mimi watoto wangu wamemaliza kusoma. Mungu amenibariki, wamemaliza kusoma. Sasa mimi niwe, kwa sababu watoto wangu wamemaliza kusoma, mimi sina haja ya kuchangia shule ya mwingine. Hiyo ni jukumu ya wale ambao bado wanasomesha, lakini si jukumu langu. Je, huyo ni unafiki ama ni nini? Kwa sababu ni lazima tuzidi kuchangia elimu katika taifa letu. Isiwe kwamba kwa sababu watoto wangu wamemaliza kusoma, basi nitupilie mambo ya elimu mbali. Kuna mambo kuhusu ugonjwa. Labda kwa sababu nina bahati niko na afya nzuri saa hizi, siendi kwa hospitali, situmii mambo ya NHIF. Sasa niseme kwa sababu mimi sijapata shida, hakuna haja ya kuchangia NHIF. Huo ni ungwana ama ni utakuwa unafiki? Kwa hivyo yale yote ambayo tunaongelea na hawa jamaa ni kwamba hii ni barabara ya kuharibu taifa letu. Ni ile barabara tunaifahamu ya hawa viongozi wa Azimio kucheza ule mchezo ili apate nafasi ya kusema kwamba kuna mwanya hapa, njoo sasa ukatiwe nusu mkate. Hawa jamaa wanatafuta serikali ya nusu mkate.
Your Excellency, I have two questions. Good afternoon.
Good afternoon.
Yeah, I wanted to ask concerning the issue of, labda unafikiria kuhusiana na hayo maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa, yanahujumu labda uchumi wa taifa ama ndio, labda kama serikali, Wakenya watarajie nini kutoka kwenu? Swali la pili nilikuwa nataka kujua pia kuhusiana na hili swala la madeni. Serikali imesema kwamba kwa sasa hatutapata mkondo wa kuweza kutafuta mkopo kutoka nje kwa sababu madeni ambayo kwa sasa serikali au nchi ya Kenya inadaiwa yako katika kiwango ambacho wabunge walisema kwamba tushafikia ile debt ceiling. Kwa hivyo nilitaka kujua labda hali ya haya madeni nchini yanatuweka labda katika kiwango gani kama taifa la nchi ya Kenya, kwa sababu tumesikia nchi zingine ambazo wamekuwa na madeni makubwa wameenda kiwango ambacho ya kuweza kupata zile sanction kutoka kwa yale mataifa ambayo labda yanakopesha yale madeni yao.
Madeni, dawa la madeni ni kulipa, na heshima la taifa ni kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri ili tuwe na uwezo wa kulipa madeni. Kwa mambo ya kitaifa, sio heshima sana kwenda kuambia watu kwamba serikali imelemewa, haiwezi kulipa madeni yake. Na ndio kwa sababu sisi tunataka tusimamie uchumi kwa njia inayofaa ili tulipe yale madeni tuko nayo na tutafute mbinu za kujiendeleza. Ndio kwa sababu Finance Act inakuwa ya muhimu sana. Hatutaki, ikiwezekana, na inawezekana, ikiwa tutasimama vizuri kama Wakenya, Na tulenge pahali tunataka kwenda, kwamba hatutaingia kwa ile hali ya kusema tumeshindwa kulipa madeni yetu. Na ndio kwa sababu lazima tuwe na usimamizi bora wa kiuchumi. Hiyo ni lengo letu na lengo la serikali ya Kenya Kwanza. Swali lako la pili lilikuwaje?
Ilikuwa ni kuhusiana na hili swala kuwa wengi wanasema kwamba haya maandamano yameweza kuhujumu uchumi wa taifa, labda kama afisa mkuu wa serikali, labda kama unakubaliana na swala hili, Wakenya watarajie nini kutoka kwa serikali?
Ndio, mimi nataka niseme hivi. Maandamano haya yanadhuru uchumi wetu. Wafanyabiashara wamepoteza mali yao, na pia Wakenya wamepoteza maisha yao kwa sababu ya haya maandamano. Serikali itatumia mbinu za kisheria kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na hii ghasia wanachukuliwa hatua kulingana na sheria, uchunguzi ufanywe kwa wale ambao wanahusika zaidi, wapelekwe mahakamani na koti iamue. Hiyo ndio mbinu sisi tutatumia kama serikali. Hatuwezi tumia mbinu zingine. But the question that we must ask, why must we continue to spill the blood of Kenyans? Because of selfish political interests. Are we creating political vampires? Political vampires who want to thrive on the deaths of so many innocent Kenyans. Blood being spilled by innocent Kenyans to satisfy political greed. That is not an option that we want to go to. Who is going to compensate the person in Kitengela whose supermarket was destroyed? Who's going to compensate the ones in Waiyaki Way? And so many others. How can you say that you are a Democrat when you have unleashed thugs to raid people's homes? Because overnight they were moving into people's houses and stealing, menacingly, and stealing people's property directly. That is not democracy. And that is not about reducing the cost of living. That is thuggery. And we must not shy away from calling it what it is. It is thuggery. And anybody who is a leader cannot be proud of such action. You cannot be proud of such action. Who bears the highest sense of responsibility for this chaos? You hide in the comfort of your home, you hide in the comfort of your car, and an innocent person who has been misled is being shot or is being hit or is being stoned, and you are in the comfort of your house. No, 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 no. Tusidanganyane, hiyo si demokrasia.
Jina langu ni Lawrence Ng'ang'a kutoka Citizen TV. Tukiangalia historia mwaka 2008, kinara wa upinzani Raila Odinga waliweza kusikizana na Mwai Kibaki na kukawa na mwafaka. Mwaka 2017 vile vile walisikizana na Uhuru Kenyatta na kukawa na mwafaka. Mbona iwe vigumu saa hii kusikizwa na serikali ya sasa kukiwa na mwafaka, na pengine suluhisho ni nini kwa haya yote?
Kwanza, suluhisho ni kuheshimu sheria na kuheshimu demokrasia. Na kuna mbinu zimewekwa kwa katiba yetu, ukishindwa njia za kupitia. Lakini ikiwa tutafika kiwango kwamba wanasiasa wengine wafikiri kwamba jukumu lao na kazi yao na lengo lao litakuwa kwamba kila mwaka wakishapoteza uchaguzi wanaingia kwa ajenda ya kuleta fujo na furugu ili wakatiwe nusu mkate. Tumefika kiwango kwamba hiyo habit lazima ikomeshwe. Kama serikali sisi tunasema hatutaki mambo ya kufikiri kwamba we shall be intimidated into submission.
Mimi naitwa Caro Katana kutoka Milele FM. My question is all about the high cost of living. Now that there is the genuine cry of Kenyans on the cost of living, is there hope of things getting better soon? And if yes, how soon?
Yes, there's hope of things getting better.
How soon?
And I said so because it is also important for a few things to happen. I'll give you my estimate. It is personal, but I'll give you my estimate of how long it might take. One, did we anticipate that the war between Russia and Ukraine would last more than 500 days? No, we did not. What has it done? It has affected supply chains for fertilizer and other commodities, which are impacting on the global economy. Number two, did you anticipate that the United States of America was going to raise interest rates in their country? And interest rates were going to be raised in Europe. So when they are raised, it has an impact on the strength of our currency, because what happens is that dollars then start moving from other parts and going for higher interests in the United States and in Europe. Did Kenyans anticipate that? No. Did Kenyans anticipate that we would be facing a prolonged drought, worst in 40 years? No. We are just coming out of it. Did Kenyans anticipate that COVID would have devastating impact on the global arena to the extent that it affected institutions like Kenya Airways and others, which are also now battling to recover? No. Nobody imagined that COVID would take 3 years. And the impact on the airline industry as an example. So there are issues that have come into play that are global and beyond the control of Kenyans. So, no bad situation is permanent. Even COVID came to an end. Even these challenges we are facing will come to an end. And my estimate is that if we maintain tough policies, stringent policies, and we use our resources properly, within a 2-year period or 2.5-year period, we shall see very good signs of recovery beginning to come out. But what these Azimio fellows are doing, in simple terms, is that they are trying to distract attention so that they can delay the process of recovery for the Kenyan people and then use that as their agenda for 2027. That is the game plan. That is the game plan. So Kenyans must be alive to it. We are alive to it. So we know the path that they want to take. But Even bad situations come to an end. And therefore, Kenya's economic recovery will materialize. We are not going to be in this situation forever. Okay. Asante.
Thank you. I'm going to call a meeting for the leaders of this region, the Mount Kenya region, to make a decision on how to deal with these characters now. This region, hakuna mtu atakubaliwa kuja katika region hii kuchafua amani. Yeah. Mkitaka kuchafua amani, mchafue kwenu. Sisi katika Mount Kenya, we have never known hiyo ujinga ya kuuawa watu na kuharibu mali. It has never happened in this region. Sasa wewe Ndiritu Muriithi, wewe Kioni, wewe Wa Iria, mnadanganywa na Raila, mnakuja kuchafua amani hapa katika Mlima Kenya. Watu ya Mlima Kenya ni watu ya bidii, ni watu ya biashara, ni wakulima. Hawajui mambo ya kuharibu mali. Watu ya hapa ni watu ya kutafuta mali na kuchunga mali. Kweli ama uongo? Sasa nyinyi mnatumiwa na huyu kibaraka wenu kuja kuchafua amani katika area hii. I'm going to call a meeting for leaders. We are going to make a decision as a region so that we agree what will happen. But this region, kama mtu anataka kuharibu pahali ingine, not this one. This one, no, it will not happen. Sasa we have a challenge as a region ya pombe. Tuko na challenge ya pombe na bangi. Tuko na challenge ama hatuna? Tunajaribu kuokoa watoto wetu kwa mambo ya pombe na bangi. Nyinyi watu ya Azimio mkija hapa mnatembea na Wajackoyah, yule anasema bangi watu wakuze na wakunywe, na watumie. Rafiki yenu yule mkubwa ni Wajackoyah. Yule mtu ya kusema watu wafanye nini? Watumie bangi. Shida yetu katika region hii ni bangi. You cannot be for this community. You are against this community. As a region, we have a challenge with drugs, with bangi. And we are trying to work with our security officers, with the leaders, with the church, to deal with the problem of illicit brews and drug abuse in this region. Then the guy you walk around with is the one telling our children that bangi is a good thing. They should grow it and they should be allowed to use bangi. And then you say you are a leader from this community. Lakini hata mimi ninajua nilikuwa najiuliza, how come watu wazima wako na akili na wamesoma wanaweza vaa sufuria kwa kichwa? Lakini saa ile niliona wanatembea na Wajackoyah nikaelewa. You know? Eh? Mucera na mukundu ri? Eh? The company you keep tells who you are. If you walk around with a fellow who smokes bangi and who is championing for bangi to be sold openly, to be legalized, what is likely to happen to you? And what is your behavior now showing? I want to say we are going to make a decision, and quickly, because this is unacceptable. And no, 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 hapana, hapana, no, no, it's not possible. Hatuwezi kubali. It's not possible. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka kuomba nyinyi tuendelee na kufanya kazi na tuendelee kuweka amani na tufuate sheria za Jamhuri ya Kenya. Hii nchi ya sheria, na hakuna sheria imekubalia mtu mwingine kuharibu mali ya Mkenya mwingine ama kumuumiza. Na niseme ya kwamba officers wetu, please, Bwana County Commissioner, Bwana Police Commander, don't allow, under whatever circumstance, the resurgence of that criminal gang here in Laikipia. Don't. Yeah. Na mimi, I want to say, That any security officer in this region who allow the resurgence of that gang, it's up to you. We cannot allow that gang to resurge here. We know what they did to our women. We know what they did to our children. We know what they did to our businessmen. That criminal gang will not be allowed to be revived. Not just in Laikipia, but in the Republic of Kenya. Please sit down. Kwa hivyo mimi nimeshukuru. Iko macheki mko nayo sasa tupeane. Sasa unajua karibu tunakula mori kidogo, hii watu wanatukasirisha ya kuharibu mali ya watu. Alafu waziri wetu huyu Rebecca Miano, wewe Rebecca, kuja hapa watu wakuone. Sasa Linturi, hutaki watu wasikie sauti ya hii mrembo? Huyu waziri wetu ni mzuri sana na ndio ametusaidia mambo ya chakula kila siku hapa Laikipia. Leo ametumia sisi gunia 800 ya mchele na gunia 300 ya maharagwe. Si ni mzuri amsalimie? Ama hamtaki kuona huyu mrembo wetu? Salimia watu, waziri.
Asanti sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Nimefurahi sana kuwa Laikipia leo. Na nikueleze kwamba Sunday, Jumapili, nilikuwa Laikipia West. Kwa hivyo watu wa Laikipia ni watu wetu. Nilizaliwa Nyandarua, nikaolewa Laikipia. Kwa hivyo mimi niko nyumbani. Nitasema tu jambo moja. Wizara yangu ya sehemu kame inatiliwa maanani sana na rais na naibu wa rais. Kwa kila mkutano wa baraza la mawaziri, ninatakiwa kupatiana habari ama mkataba ama report ya vile tunaendelea katika sehemu kame. Kwa hivyo, mjue ya kwamba nipende nisipende, lazima nifanye kazi kwa bidii, lazima niwe mashinani kuangalia maneno ya ASALs. Na naibu wa rais, nataka kukushukuru sana pamoja na rais. Mlinipatia wizara ile iliingia ndani ya roho yangu na kichwa changu. Niko na passion na ninapenda sana na ninataka kujadiliana na wakaazi wa ASALs, ndio ile miradi nitaleta kwa cabinet iwe imekubaliwa na wale watu wako mashinani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
All right, thank you. Your Excellency, now the first check is a 418 million, which will be given to you by the CS Agriculture, and then you hand it over to the chair of Governor ASAL. Hii ni hundi ambayo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni pesa ambazo yule mtu ama mkulima ana save, basi anaweza kupewa, na the government also inapeana a 15% kwa wale watu ambao wameweza kusave na kupata hiyo nafasi. Cheki inayofuata, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni ya 255 million. Sasa, so wakati pengine wa drought, hapa ndio tunaweza pata pesa za kuweza kununua chakula ama kukaribishwa mahali zile nyasi ili tuweze kufuga mifugo yetu, kwa wale ambao pengine wanashindwa hata kuuza, maanake kuna wengine wale wanapenda mifugo yao sana kuliko hata kuiuza, Your Excellency. So they get that chance. Also, it is being given to you, and then you hand it over to the chair. Thank you, Your Excellency. Now I will request all of us to come down so that we give His Excellency to go walk there, so that you launch that project over there. The drive, Your Excellency.
Basi ataenda kukata. Your Excellency, you will cut and then we will step back so that we have a count of five and then thank you very much. Makofi kwake Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tusonge nyuma tafadhali. As you can see, Your Excellency, now the DRIVE project, you have launched it officially today. It is going to be very, very. Thank you. Makofi tafadhali tumpigie Naibu wa Rais. It's going to be very useful to the wananchi, most especially the pastoralists in the ASAL regions. Thank you very much, Your Excellency. Basi ningeomba Pastor, tafadhali uweze kuja kutufungia kwa maombi ili tuweze kuondoka. Pastor Joseph, tafadhali. Japhet, kunradhi. Pastor Japhet.
Hamjambo tena. Iwapo kuna yule ambaye hakusikia jina langu hapo mwanzoni, naitwa Mchungaji Japhet Munoru, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nafanya huduma